Baadhi ya wachezaji, huyo ni Saido Ntibazonkiza akiwasili hapa bandarini mara baada ya kutoka kule visiwani Zanzibar, lakini pia meneja wa kikosi cha Simba Sports Patrick Rweyemamu naye akiwasili hapa mara tu baada ya kukamilisha ratiba kule visiwani Zanzibar. Lakini kocha Juma Mgunda na yeye yuko hapa, Guardiola Mnene akitoka kule visiwani Zanzibar mara tu baada ya kukamilisha ratiba yao kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kocha huyo wa kikosi cha Simba akiwa pamoja na kocha Robertinho, akiwa pamoja na kocha mkuu wa Simba Brazil Robertinho, wote wakiwa hapa wanapiga story mbili tatu mara tu baada ya kutoka kule visiwani.
For side with the Vipers. With Simba. I cannot talk now about this, okay?
Yes. Yes, let's go.
Have time, have time.
Umesemaje? Ni kwamba tumerudi, basi kikubwa ni kwamba chief coach mmemwona. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kujiandaa na maandalizi kwa ajili ya mechi ya ligi na pia Champions League. Kwa hiyo ikifika muda kuzungumza tutazungumza. Naombeni nafasi kidogo. Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida sana kwenye
Naam, huyo ni kocha Juma Mgunda akiwa pamoja na Robertinho, kocha Brazil ambaye ametambulishwa hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba Sports. Hao wote wametoka kule visiwani Zanzibar.
Na mtazamaji anayeshuka huyo hapo ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza mchezaji ambaye amesajiliwa hivi karibuni tu katika dirisha hili dogo la usajili na imekuwa gumzo sana. Shughuli za Saido Ntibazonkiza kila mtu anazifahamu. Balaa lake linafahamika vizuri, na unayemuona mbele yako ni kocha Mgunda akiwa na kocha mpya Alberto, taalamu mwenyewe huyo kutoka Vipers, amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema lazima.
concentrate na mashindano yaliyoko mbele yetu basi.
Ujio wa kocha mgeni katika timu ambaye ndio kocha mkuu kwa sasa, utashirikiana naye kwa namna gani kuhakikisha
Ni jambo la kawaida sana hilo, kwa sababu siku zote kuongezewa kitu kizuri ni jambo kizuri.
Kocha,
Na Simba wana matumaini kufanya vitu vizuri, kwa hiyo ni jambo jema.
kwenye ligi mtafanya vizuri na kimataifa?
Ndio maana yake imeongezwa nguvu, ndio tafsiri yake.
Michuano hii ya Kombe la Mapinduzi pengine imekuongezea kitu gani hasa kuendelea kupambana kwenye ligi na michuano mingine?
Mashindano yale yameshakwisha, sasa hivi tunazungumza mashindano mengine.
Shukrani.
Yes, let's go.
Yes, I go.